Na asifiwe. Wiki hii tutakuwa na mabadiliko kidogo ya ibada zetu. Tutakuwa na ibada siku ya Jumatano, tutakuwa na ibada siku ya Alhamisi, tutakuwa na ibada siku ya Ijumaa. Amen. Alafu Jumamosi itakuwa ni siku ya maandalizi. Amen. Mahali ambapo sasa wachungaji, waimbaji, mashemasi wote tunafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Amen. Kwa hiyo Jumamosi hatutakuwa na ibada ya kawaida, tutakuwa tuna maombi tu kwa ajili ya maandalizi ya nini? Ya ibada. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kuanzia wiki hii tutakuwa na ibada ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi tutapumzika kwa ajili ya maandalio ya nini? Ya ibada. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Na wiki hii katika hizi siku tatu ambazo nitakuwa nikifundisha somo la kuvishwa vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuwa na operation kubwa ya kuvua kila vazi ambalo wamekuvisha katika ulimwengu wa roho na kukuvisha vazi jipya. Sema amen. Hii ibada sio ya kukosa. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Alafu tutamaliza ibada hiyo Jumapili. Sema amen. Sema tena amen. Katika ulimwengu wa roho unaweza kuvishwa vazi ambalo sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakufundisha vitu vingi sana. Mavazi yanawakilisha identity, utambulisho wa mtu uko kwenye vazi. Katika ulimwengu wa roho unaweza kuwa na vazi ambalo linakutambulisha tofauti na vile ulivyo, tofauti na makusudi ya Mungu. Kwa utajifunza kuna mavazi ambayo yanaweza kuwa katika maisha yako yakakufanya ukakosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mavazi katika maisha yako yanaweza kuharibu maisha yako, yakakutanisha na watu wasio sahihi, yakakuunganisha na watu wasio sahihi. Nakumbuka story moja kwenye Biblia inaitwa Wagibeoni. Nafikiri wangapi mnakumbuka hiyo story ya Wagibeoni? Wagibeoni, wakati Mungu amewapa Israeli kumiliki nchi kipindi kile cha Joshua, Wagibeoni wakajua kabisa hawataweza vita na Israeli. Biblia inasema wakawatwaa watu wakawavisha mavazi yaliyochakaa chakaa na viatu vilivyochakaa chakaa, wakawapa na nguo, yani wakavaa kama watu maskini. Alafu wakafika pale wakasema, sisi tumetoka mbali sana, tumekuja tumesikia habari ya Mungu wenu, sasa tunaomba tufanye agano na sisi, na sisi tutawatumikia. Amen. Na Biblia inasema walivyoangalia viatu vyao, nguo zao, na walivyokuwa wamebeba na mikate iliyokauka, wakajua kweli hao watu wametoka mbali, wamesikia habari za Mungu wetu, wakafanya nao agano. Kumbe wale watu wanatoka mtaa wa pili tu hapo, wanakuja kugundua kwamba tumefanya agano na watu wa mtaa wa pili, ndio agano lishafanyika. Amen. Na lile agano ni agano la milele ambalo halivunjiki. Ukisoma kitabu cha Samueli utagundua Sauli aliwaua wale watu. Biblia inasema kukawa na njaa miaka mitatu kipindi cha Daudi. Na Mungu akamwambia kwa sababu aliwaua Gibeoni. Kwa nini? Kwa sababu ana agano. Lakini ile agano ilifanyika kwa ujanja wa nguo tu. Amen. Kwa mavazi yana nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho kuna mavazi ambayo ukiyavaa yanakupa kibali kila uendapo. Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, kuna mahali ukivaa hata kwenye vikao hawezi kukubali, hawakupi hata nafasi ya kuchangia. Lakini kuna mavazi ukivaa watu wakikuona wanatamani kukusikiliza, wanatamani kujua. Kuna mavazi ukivaa watu wanakuona tu kabisa huyu mtu anajitambua. Na kuna mavazi ukivaa watu wanajua huyu mtu bado tia maji, tia maji.